Ukraine na Russia ni wauzaji wakuu wa ngano na nafaka nyingine barani Afrika, huku Russia ikiwa mzalishaji mkuu wa mbolea. Wataalamu wanasema athari za vita na vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Kremlin tayari zimeanza kusababisha ongezeko la bei za bidhaa za kilimo na nafaka zinazoagizwa kutoka nje. Julius Adewale, ambaye anamiliki duka la mikate mjini Lagos, anasema mgogoro huo umefika kama dhoruba. Mitambo dhaifu ya umeme nchini Nigeria hivi karibuni imekuwa ikigawa umeme saa chache kwa siku, hali ambayo ilimlazimisha Adewale kutumia jenereta inayotumia mafuta ya diesel ambayo gharama yake sasa imepanda.
Cost of production, it has increased immensely.
Gharama ya uzalishaji imeongezeka sana, kwa hivyo wakuu wa serikali wanapaswa kuafikiana na kuongeza bei ya mkate kwa asilimia 40 kama ilivyokuwa hapo awali.
So they have to come together and also increase the price of bread by 40% to what it was before.
Serikali ya Nigeria inatoa ruzuku kwa ajili ya petroli, lakini mafuta ya diesel na yale ya ndege yanauzwa kwa bei ya sokoni. Mashirika kadhaa ya ndege ya nchi hiyo yalionya mwezi huu kwamba yalilazimika kusitisha safari za ndege kutokana na uhaba wa mafuta ya ndege. Samuel Salau ni mhandisi wa ujenzi mjini Lagos. Anasema mafuta ya dizeli yalikuwa yanauzwa naira 300 sawa na senti 72 kwa kila lita moja, sasa yanauzwa naira 730 sawa na dola 1 na senti 75 kwa lita.
But presently, within a month, it left that level to about 600 and something.
Lakini kwa sasa ndani ya mwezi mmoja bei ya mafuta imefikia kiwango cha naira 600 na zaidi.
And so many industry
Viwanda vingi vinatumia dizeli. Malori yanayoleta chakula kutoka kaskazini kwenda kusini yanatumia dizeli.
trucks that bring in food stuff from the north to the south are running on diesel.
Hata treni zinatumia dizeli.
Huko kusini mwa Afrika, bei za mkate na mafuta ya kupikia nchini Malawi zimeongezeka kwa wastani wa asilimia 50. Tiwonge Fakati ni mkazi wa mji mkuu wa Lilongwe.
Ngati ineyo mmodzi amene ndimagwiritsa ntchito buledi, panopa ndizotivula kwambiri chifukwa kuti wakwera kwambiri kuposanso mmene zinalili m'mbuyomu.
Mimi kama mtu ambaye hununua sana mkate, imekuwa vigumu kuununua kwa sababu bei imeongezeka sana ikilinganishwa na hapo awali.
Chifukwa panopa ngati buledi timadya mmodzi, ndiye kuti kupanga spend mabuledi awiri
Kiasi cha pesa tulichokuwa tunatumia kununua mikate miwili sasa kinatosha kwa mkate mmoja. Kwa sasa tunatumia pesa zaidi.
ndiye kuti pamenepo tikuononganso ndalama zochuluka.
Katika sehemu nyingi za Afrika, mfumuko wa bei tayari umefikia viwango vya juu kulingana na ripoti za AFP. Nchini Kenya, mfuko wa ngano wa kilo 2 unauzwa shilingi 150 hadi 172 sawa na dola 1.3 hadi dola 1.5 ikilinganishwa na chini ya shilingi 140 mwezi Februari. Kulingana na takwimu za serikali, Kenya inaagiza asilimia 20 ya ngano kutoka Russia na asilimia nyingine 10 ni kutoka Ukraine. Hata upande wa mbolea bei imeongezeka. Mfuko wa kilo 50 ambao ulikuwa unauzwa shilingi 4,000 mwaka jana, sasa unauzwa shilingi 6,500 na kiwango hicho kinatarajiwa kuongezeka wakati msimu wa kilimo unaanza mwezi huu. Katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, mgogoro wa Ukraine umekwisha sababisha ongezeko la bei ya sabuni, sukari, chumvi, mafuta ya kupikia na mafuta ya gari. Pauline Bishakabalia ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi kwenye shirikisho la biashara huko Kongo.
Comme notre économie ici à Bukavu est une économie totalement externalisée, dépend totalement des importations.
Kwa vile uchumi wetu hapa Bukavu unategemea sana uagizaji wa bidhaa kutoka nje, tunazalisha vitu vichache sana.
On produit presque pas grand-chose. Tout ce qui est produit n'arrive pas sur le marché ici à Bukavu à cause de l'état de route.
Hata kile tunachozalisha hakifiki sokoni sababu ya hali mbaya ya barabara.
Nous dépendons totalement des fournitures au niveau international.
Tunategemea sana bidhaa kutoka nchi za kimataifa na bei zinaongezeka kwa sababu ya vita vya Ukraine, na athari zimeanza kujitokeza hapa Bukavu.
Des fournitures au niveau international. Et les prix sont en train de grimper au niveau international de la guerre en Ukraine, et ça se répercute ici au niveau de la ville de
Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres akizungumza na mwandishi wa habari mjini New York baada ya mkutano kuhusu Ukraine wiki iliyopita, alisisitiza kwamba lazima wafanye kila liwezekanalo kuepuka janga la njaa na kuporomoka kwa mfumo wa chakula duniani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Asante Nduwimana, hapo ndio najiuliza, je, nchi yako inazalisha nini? Na endapo kile haizalishi hakipo, nchi yako inaweza stahimili mawimbi ya uchumi? Mwenzangu alikuwa ananiambia, yani hata chumvi, sabuni na nini vyote vinapanda. Kaniambia hivi vita havituhusu. Sasa ndio hiyo inakuhusu, na inapokuhusu inabidi basi ujiulize uzalishaji na uagizaji nchini mwako itakuhusu hadi lini? Ni habari ambayo imeandaliwa na kusomwa na Patrick Nduwimana kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea kati ya Russia na Ukraine, lakini unaingia kijijini hadi kule unakoishi DRC na kwingineko Afrika Mashariki.